Miaka ya zamani, kuwa mtawala au ufalme ulikuwa si kitu cha kuchukuliwa poa kama ilivyo siku hizi kwa hawa wafalme wa Bongo Flava na wafalme wa Singeli. Ufalme ulimaanisha kutawala kila kitu na kuchukua maamuzi magumu wakati wowote, lakini pia kupata kila kitu kwa wakati unaotaka, ikiwemo mke wa mtu yeyote. Usiogope. Kuwa mfalme hakukuwa na uchaguzi wala tume. Kulikuwa na njia mbili tu: uzaliwe katika familia ya kifalme au uchukue ufalme kwa nguvu. Hivyo suala la ufalme lilikuwa zito sana, na pindi unapokalia kiti cha utawala tayari umeyaweka maisha yako hatarini. Muda na saa yoyote unaweza kuuawa au kufanyiwa jambo lolote ili madaraka achukue mtu mwingine. Wapo wafalme walioweza kudumu mpaka uzee ukawakuta wakiwa wafalme, lakini wengine hawakuweza, wakajikuta wakitawala kwa muda mfupi kupita kiasi na kuingia katika rekodi za watawala waliokaa madarakani kwa muda mfupi sana. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Lakini kabla hatujaendelea, tafadhali bonyeza alama ya subscribe ili kupata video hizi kila wakati. Namba 1. Mfalme Milan Obrenović wa pili. Mfalme Milan alitawala Serbia kwa siku 26 tu, na vyanzo vingine vinadai kuwa hata hizo siku 26 hakuwa akijua kuwa amekuwa mfalme. Inachanganya, ila ngoja nikuelezee vizuri. Inadaiwa kuwa Milan alikuwa ni mtoto wa sita na ndiyo mtoto pekee katika familia yao aliyeweza kuvuka utoto na kufika angalau miaka 20. Wengine wote watano walikuwa wamefariki. Inaaminika kuwa familia hiyo ilikuwa na laana ya magonjwa, hivyo watoto wa mfalme hawakuweza kukua, waliumwa na kufa katika umri mdogo. Baba yake Milan alikuwa akiitwa Mfalme Milos, ambaye mwaka 1839 aliamua kumpa ufalme mtoto wake Milan, licha ya kuwa mtoto huyo alikuwa kitandani akisumbuliwa na ugonjwa wa nimonia. Hivyo kijana Milan alikuwa mfalme akiwa mgonjwa kitandani, wala hakuwa akijua kuwa amekuwa mfalme. Na siku ya 26 tangu apewe ufalme, Milan akafariki dunia. Hivyo akaingia katika listi ya wafalme walioweza kutawala kwa muda mfupi tu, japokuwa alikuwa hajielewi, lakini siku 26 katika maisha yake aliweza kutambulika kama mfalme. Namba 2. Mfalme Dipendra wa Nepal. Mfalme huyu alikuwa na umri wa miaka 19 tu mambo yote yalipotokea. Mwaka 2001, Bwana Dipendra alifika katika sherehe iliyokuwa ikiendelea katika ufalme, ambapo baba yake aliyekuwa mfalme kwa muda huo pamoja na kaka na dada zake walikuwa wakiendelea kufurahia sherehe hiyo, lakini Dipendra alifika akiwa na hasira sana, na inadaiwa aliingia katika malumbano na baba yake akidai kuwa walikuwa wakimkataza kumwoa binti ambaye anampenda kweli kweli. Baada ya malumbano hayo muda mfupi, Dipendra akaondoka akiwa na hasira kali, na aliporudi hakuwa mikono mitupu. Mkononi mwake alikuwa na bunduki ya automatic. Wakati watu wakiwa wanaendelea kushangaa kinachoendelea, Dipendra alianza kufyatua risasi hovyo na kuwaua familia yake yote hapo hapo, na yeyote aliyejitokeza mbele yake alishambuliwa kwa risasi. Alipomaliza kuwaua familia yake, Dipendra alijipiga risasi mwenyewe, lakini hakufa hapo hapo. Kwa kuwa yeye ndiyo mwanafamilia aliye hai, akapewa ufalme hivyo hivyo. Lakini siku ya tatu tangu atambuliwe kama mfalme, kijana huyo akapoteza maisha, na hii ikamfanya kuwa mmoja ya wafalme waliotawala kwa muda mfupi zaidi, japokuwa alikuwa katika koma au hajitambui. Namba 3. Sultan Said Harid bin Bargash. Sultan Said alipata kuwa sultani wa Zanzibar tarehe 25 Agosti mwaka 1896, lakini kwa bahati mbaya muda mfupi baadaye aliamrishwa kuondoka katika kiti cha ufalme. Miaka ya zamani, wakati wa utawala wa kikoloni, kulikuwa na watawala wa aina mbili: watu wanaowatawala raia wa kawaida, lakini watawala wakuu ambao wanawatawala hadi watawala wa raia. Tanganyika na Zanzibar ni moja kati ya sehemu zilizowahi kutawaliwa na Mwingereza. Ijapokuwa maeneo ya Zanzibar kulikuwa na utawala wa masultan, lakini walikuwa wakipewa maagizo moja kwa moja kutoka kwa watawala wao ambao ni Waingereza. Hivyo hata ukichaguliwa kuwa sultani wa Zanzibar, lakini Waingereza wasipokupenda, basi huna budi kuachia kiti hicho akalie mtu mwingine watakayemtawala, na hiki ndicho kilichotokea kwa Sultan Said.
Baada ya Sultan Saidi kutangazwa sultani wa Zanzibar, ngome ya Uingereza ikapata habari, na kiukweli hawakufurahishwa na hilo, kwa kuwa walikuwa wakijua kuwa Said alikuwa ni mtu mbishi sana, na wao walitaka kiongozi atakayekuwa tayari kupokea maagizo na ruhusa toka kwao kabla hajafanya lolote. Na hiyo haikuwa aina ya tabia Saidi. Siku mbili baadaye, Waingereza wakatangaza kuwa Sultan Saidi aachie ngazi, lakini kama ilivyo kawaida ya sultani huyu, alikuwa mbishi na mwenye msimamo sana. Baada ya kuona hivyo, Waingereza ikabidi watumie nguvu kumwondoa. Siku ya tarehe 27 Agasti mwaka 1896, ikiwa ni siku mbili tu baada ya Sultan Saidi kutangazwa sultan, kikosi cha wanajeshi cha Waingereza walikuwa nje ya hekalu la Sultan na wakamlazimisha ashushe bendera yake na aondoke, la sivyo watageuza kuta za hekalu lake kuwa chujio kwa wingi wa matobo ya risasi. Lakini Sultan akakaza uzi, na ndipo majeshi ya Mwingereza yaliponyesha mvua ya risasi yaliyochanganyana na mabomu. Ndani ya dakika 38 eneo lote lilikuwa gofu, na watu takriban 500 waliojaribu kumlinda Sultan na ufalme wake wakauawa. Inadaiwa kuwa hiyo ndio vita fupi zaidi kuwahi kutokea, maana ilichukua dakika 38 tu, lakini pia sultani akaingia kwenye orodha ya watawala waliokaa muda mfupi zaidi katika kiti cha utawala, yaani siku mbili tu. Namba 4. Sir Michael wa pili. Kama nilivyokueleza hapo awali, kuwa mfalme au mtawala mkuu haimaanishi kula maisha tu na kupata chochote muda wowote, ila pia unaweza poteza maisha muda wowote. Siku ya tarehe 15 Machi mwaka 1917, kijana Michael wa pili aliamka asubuhi akakuta kaka yake amempa ufalme. Siku njema hii ni kama kuamka na kukuta madeni yako yote yameshasamehewa. Kwa wengine ingekuwa ni siku njema sana na siku ya kufurahia ndoto kwa kweli, lakini kwa Michael wa pili ilikuwa tofauti, kwani kwa wakati huo kuwa mfalme ilimaanisha kuaga dunia mapema. Hivyo bwana Michael hakutaka kupoteza uhai wake mapema kiasi hicho. Lakini pia kulikuwa ni wakati wa mapinduzi ya Kirasia, hivyo Michael alijua hakuna mtawala atakayekaa sana madarakani, kwani lolote linaweza kutokea wakati wowote katika mapinduzi hayo. Hivyo masaa 16 baada ya kutangazwa mtawala, Michael wa pili akajiuzuru, kisha akadai kuwa atakuwa mfalme tena endapo atachaguliwa na watu wengi na si kurithishwa. Kisha akarudi kuendelea na maisha yake ya kawaida tu. Lakini hiyo haikusaidia, kwani muda mfupi baada ya kujiuzuru alikamatwa na kuhukumiwa kifungo cha ndani cha mwaka mmoja. Ilipofika tarehe 12 Juni 1918, mmoja ya maofisa wa polisi wa siri alivamia nyumbani kwa Michael na kumteka Michael pamoja na sekretari wake ambaye pia alikuwa rafiki yake, akawabeba mpaka porini, kisha akawaua kwa kuwapiga risasi. Hivyo Michael wa pili akawa ametawala kwa muda wa masaa 16 tu. Namba 5. Rais wa tisa wa Marekani. Rais huyu aliitwa Bwana William Henry Harrison na alifariki mwezi mmoja tu baada ya kuingia ofisini. Rais huyu anaingia katika historia hiyo huku akiwa ndiye rais wa kwanza wa Marekani kuingia White House akiwa na umri mkubwa sana. Wakati anaingia madarakani mwaka 1841 alikuwa na umri wa miaka 68, japo baadaye rekodi hiyo ilivunjwa na Bwana Ronald Reagan aliyeingia White House akiwa na miaka 69. Rais huyu aliyekaa mwezi mmoja tu madarakani, wakati akijiandaa kuapishwa, inadaiwa aliandaa hotuba ndefu sana, hali akijua hali ya hewa ilikuwa ni baridi sana, hivyo ilimlazimu kutumia muda mwingi akiongea katika mazingira ya baridi, na ndipo alipopata ugonjwa wa nimonia na baada ya muda akafariki. Mimi naitwa Justin Shedi. Tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata video nyingi zaidi, lakini pia usisahau kunifollow kupitia mtandao wa Instagram kama Justin Shedi au kama Bongo Fasta Production.